Tulifika kuona jengo la walimu ambao watafundisha watoto wetu hapa, lakini tulipofika na kuliona kwanza tukawapongeza kwa jengo zuri, lakini tukakuta kilio kingine kinaitwa zahanati, ujenzi wa zahanati. Na watu wakasema nafuu tusianze jengo lingine, lakini zahanati ianze. Tulipoambiwa kwamba mmeshamaliza msingi, tukasema kama ni hivyo tuwashike mkono ili waanze kwenda, maanake mlikwama, mwanze kwenda na baadaye mkifika mkamalizia jengo hili juu. Maana yake sasa serikali tunaiagiza ijipaue na kufanya finishing kila kitu na kuleta dawa hapa. Nikaanzisha harambee hapo hapo. Wa kwanza alikuwa Mheshimiwa Jumanne Kibela Kishimba, tukaongea naye kwenye simu, akamtuma katibu, peleka matofali 700. Yamefika haijafika? Mpigieni makofi. Lakini alipofanya tu hivyo, nikauliza wadau wangu Napo ambao wako hapa, kwa niaba ya kampuni yao wanatoa shilingi 500,000 ambazo ninazo hapa. CCM oye! Lakini nikaenda pale kwa mweka hazina wa halmashauri, ni mzaliwa wa Kahama, nikamuuliza wewe vipi? Akasema anatoa mifuko 20 ya saruji, na tayari toka jana mifuko ile mmeipokea. Mmeipokea mjaipokea? Pigieni makofi hata kama hajaja. Lakini tutaendelea kuja kupita kuona mmefikia hatua gani. Tuombe tu hiki ambacho kimetoka. Mwenyekiti, tengeneza kamati yako inayoshughulika na ujenzi hapa, watu ambao hawana mawaa, na serikali macho yenu yawe hapa, maana shida mliokuwa mnaipata msisahau mkaenda tofauti.
Niwaombe tu wananchi wa Chalya na wadau wengine tu tuendelee kujitokeza kuchangia ujenzi huu, lakini kikubwa tu pia ni washukuru wadau wetu ambao pia walituunga mkono na poli ambao ni wachenjuaji. Na mimi kupitia hadhira hii niombe tu na wadau wengine, hawazuiliwi. Manispaa haina mipaka, na sisi kama manispaa tuna kata 20. Kwa hiyo na sisi tutawapelekea namna bora ya kuona namna gani kutushika mkono kwenye maeneo mengine.
Nashukuru sana kamati ya siasa ya wilaya, baada ya kuja kuona maendeleo ya kata yangu, wamehamasika kutoa mchango kama harambee ndogo ambao sasa hivi mbunge alitoa mifuko 700, mkuu wa wilaya alitoa 500,000 na wadau wengine wakachangia mifuko na mimi mwenyewe nikatoa mifuko 10 ya simenti. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri. Nafikiri baada ya miaka miwili ijayo nafikiri adha hii itakuwa imeisha.